Unwani ya khutba yetu leo biidhnillahi alkarim itakuwa ni masala yanayofungamana na masiku haya matukufu na mwezi huu mtukufu, Shahrullahi almuharram, mwezi wa Mwenyezi Mungu wa Muharram. Mtume ameuita Shahrullahi almuharram. Jina hili aliloita ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameuita Shahrullahi, Shahrullahi, mwezi wa Mungu. Subhanallah. Hii ndio unwani ya khutba yetu ya leo biidhnillahi alkarim, na Mwenyezi Mungu atupe tawfiki inshallah. Hadithi tutasimama na hadithi mbili peke yake yanayofungamana na masala haya, na hadithi zote zimepokewa na Imamu Muslim kwenye Sahih Muslim. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Abi Huraira na hadithi ya pili ni hadithi ya Abi Salama ibn al-Aqwa. Hadithi ya kwanza asema Abu Huraira, suila an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama ayu salatin afdalu ba'da al-maktubati, faqala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama as-salatu fi jawfi al-layl. Akaulizwa tena Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasuila an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam ayu shahrin afdalu ba'da shahri Ramadhan, faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam shahrullahi al-muharram. Tusimame na hadithi hii, tutamalizia na hadithi ya pili, tuswali inshallah. Abu Huraira asema kuna siku aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu salatin afdalu ba'da al-maktubati, ni swala gani bora baada ya swala ya faradhi? Aulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala ipi bora tuziswali baada ya kwamba tumeziswali swala za faradhi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, as-salatu fi jawfi al-layli, ni swala mtu aswali swala katikati ya usiku, bimaana salatu tahajjud, swala za usiku. Hizi ni swala bora sana, Waislamu tumezitupa sana, za swaliwa kumi la mwisho tu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiisha kumi la mwisho na swala za tahajudi zimepotea. Sisemi ni watu wote, illa man rahima rabbuh, wako wanaoswali japokuwa ni wachache. Wanaoswali Mwenyezi Mungu awape taufiki ya kuendelea ya Rabbal Alamin, na wasoswali Mwenyezi Mungu awape nguvu za kuswali, kwa sababu ni swala muhimu sana. Tayib. Fasuila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ayu shahrin afdalu ba'da shahri Ramadan, tuambie ya Rasulullah, ni mwezi gani bora baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam shahrullahil muharram, shahrullahil muharram, ni mwezi wa Mungu. Wanazuoni wasema Mtume alitumia lugha ya kusema shahrullahi, mwezi wa Mungu, bimaana ni mwezi ulio mtukufu sana, mpaka akausogeza kwamba ni mwezi wa Mungu Muharram. Wanazuoni wasema sababu ya Mtume kusema shahrullahi almuharram, ameusogeza kwa Allah tabaraka wa taala, ili sisi tufahamu Ni mwezi mtukufu sana na ni mwezi unataka kupewa heshima kubwa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mmoja ni mwezi wa Muharram, watu wasijidhulumu nafsi zao haswa kwenye mwezi huu, na wako wanaojidhulumu nafsi zao kwenye mwezi huu. Mungu awaongoze wao na atuongoze sote inshallah. Kwa sababu wako ambao kwamba kwenye mwezi huu wa Muharram twaambiwa tusijidhulumu nafsi zetu, lakini kuna watu wajidhulumu nafsi zao, wadhulumu na heshima za watu, tena heshima za masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badala huu uwe mwezi wa kuheshimiwa, imekuwa mwezi wa kutukana Abubakar na kutukana Umar na kutukana Uthman na kutukana Aisha na kunajisiwa baadhi ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinyume na mambo yalivyo. Mtume atuambia shahrullahil Muharram ni mwezi wa Mungu tena mtukufu, tena musijidhulumu nafsi zenu kwenye mwezi huu. Imekuwa ni mwezi wa mtu akitajwa Abubakar laanatullahi alayhi, akitajwa Umar mal'un, akitajwa Uthman laanatullahi alayhi, nasallallahu salam. Imekuwa ni mwezi wa kusingiziwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu watukufu baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imekuwa ni mwezi wa watu kuvaa nguo nyeusi na kujipiga piga mifua na kujipasua pasua na kujidhulumu nafsi zao. Wengine wajidhulumu nafsi zao, wadhulumu mpaka nafsi za watoto wao. Na Mtume alipoulizwa asema hadha shahrullahil muharram. Waislamu tuweni makini sana, tuweni makini sana, tena tuweni makini sana. Huu si mwezi wa machezo, ni mwezi wa watu kutafuta kila sampuli ya wao kuingia kwenye taa ya Allah tabaraka wa taala. Waingie watu waate kujidhulumu nafsi zao, waate kudhulumu masahaba na wengine na wengine heshima zao. Tayib, Mtume akaulizwa mwezi mtukufu baada ya Ramadhani, akasema ni shahrullahil muharram, ni mwezi huu wa Muharram. Mwezi huu tumeambiwa tusijidhulumu nafsi zetu, tuzidi kuingia katika taa za kumtii Allah tabaraka wa taala, tuzidi kupendana, tuzidi kuheshimiana, tuzidi kuswali, tuzidi kutoa sadaka, tuzidi kutengeneza tabia zetu na wake zetu na watoto wetu na familia zetu na majirani zetu na kila aliye wetu inshallah. Hadithi ya mwisho nilisema ni hadithi aloipokea Abi Salama. Hadithi iko kwenye Sahih Muslim. Abu Salama asema lamma kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama lamma jaa yaumu Ashura, asema ulipokuja mwezi wa Ashura, sema lamma kana yaumu Ashura, ulipokuja mwezi wa Ashura, asema Salama, Abi Salama, arsala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama rasulan, ulipoingia mwezi wa huu wa Muharram, Mtume alimtuma mtu ndani ya Madinatul Munawwar, kwenye vitongoo fi amsari al-Madina, katuma watu, akamtuma mtu atembee kwenye vitongoji vitongoji, vijiji vijiji vya ndani ya Madinatul Munawwar. Muadhina amemtuma atoe ilani, atangaze. Ametumwa na Mtume atangaze. Abi Salama asema Mtume Alimtuma mtu kutangaza kwenye Shahrul Muharram, kwenye vijiji vijiji vidogo vidogo vilioko Madina, mtu atangaze. Atangaze nini? Asema, aambiwa waambie watu, man asbaha minkum saima falyutimma sawmahu. Subhanallah. Ule ambaye kwamba ameamka leo ni yaumu Ashura, amefunga, Mtume asema falyutimma sawmahu, mwambieni aendelee na somu wake, kwa sababu ni siku muhimu sana na ni siku ambayo kwamba twatakiwa sisi tuwe ni wenye kufunga. Halafu Mtume salama tangazo lake alilompa Abi Salama, na Abu Salama atupa habari ya ule mtu aliyetangaza, atuambia mwenye kutangaza akasema, waman asbaha minkum muftira, na ule ambaye kwamba tangazo hilo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waman asbaha minkum muftira, na ule ambaye kwamba siku ya Ashura ameamka akawa yeye amekula hakufunga, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faliyasum baqiyata yaumihi, basi kile kipindi ambacho kwamba amepata tangazo aendelee kufanyaje? Kufunga kwa ajili ya kuiheshimu siku hii ya Ashura. Ikiwa umeamka umefunga, endelea na somu yako, na ikiwa umeamka hujafunga, ukisikia tangazo, hakikisha umeiacha kula kwa sababu ya kuheshimu siku hii. Mtume aliheshimu sana siku hii ya Ashura, ni siku tukufu sana. Haingii akilini siku hii alivyoiheshimu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe ndiyo siku ya kuchafuliwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwe ni mambo ya kuingia akilini. Haliingii kwenye akili la kila mwenye busara siku hii ilivyotakaswa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwe ndiyo siku ya kuchafuliwa na Aisha Ummul Mu'minina. Waislamu watembeze akili zao vizuri, Waislamu wachunge sana na wawe na tahadhari sana, ndugu zangu wema katika imani. Mtume akasema, na ambaye hajafunga, tangazo lasema, na ule ambaye kwamba asbaha muftiran, ameamka amekula, falyasum baqiyata yaumihi, ile siku iliyobakia aendelee kufunga kwa sababu ya kufanyaje? Ya kuiheshimu siku hii ya Ashura. Kisha masahaba wasema, wa kunna nusawimu sibyana. Sikia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kunna nusawimu sibyana, na tulikuwa tukiwaambia watoto wetu pia wafunge. Subhanallah. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku hii namna ilivyokuwa tukufu, tulikuwa mpaka watoto wetu tukiwaambia na wao wafunge. Habaib, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga siku ya Ashura, siku tarehe 10 ya mwezi wa Muharram. Lakini akasema ya kwamba masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, sisi twafunga siku ya Ashura, nahnu nasumu yawma Ashura ya Rasulullah, wa hadha yawmun yu'adhimuhu alyahudu, na siku hii tunaofunga sisi Mayahudi ndiyo siku wanaoiadhimisha na ndiyo siku wanaofunga na ndiyo siku wanaifanya siku kubwa. Tia akilini vizuri sana, Mayahudi ambao kwamba ndio watu ambao kwamba hawasikii no. Mayahudi ndio watu ambao kwamba wakaidi no. Siku hii walikuwa wakifunga kwa utukufu. Sisi wasuluhifu wa leo ndio siku ya kutukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mayahudi walikuwa ni siku wanaoiadhimisha wakiitakidi ni siku kubwa. Leo sisi imekuwa ndio siku ya kutayataya na kuchafua chafua Hishma ya baadhi ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakamuuliza, akamwambia, ya Rasulullah, hadha yawmun yu'adhimuhu al-yahud, siku ya 10 twafunga Muharram na Mayahudi pia wanafunga, wanaiadhimisha hii siku. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi insha Allahu taala amul muqbil, mwaka unaokuja insha Allahu taala, asumu tasua wa Ashura, nitafunga Tasua pamoja na nyinyi na tutafunga Ashura pamoja na nyinyi, ili tupate kuwa khalifu nani? Mayahudi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisail mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ibadallah, ittaqullaha tabaraka wa ta'ala wa laqad faza almuttaqun. Laqad wasafa Allahu tabaraka wa ta'ala nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faqal inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Pengine kwenye akili za watu wengi walijua leo Bamkuu atazungumza masala yanayofungamana na Mahkamatul Kadhi. Sikatai, na pia nitagusia hata kama ni dakika moja. Wallahi ni masala muhimu sana sisi Waislamu, na ni masala ya kila mmoja alitie akilini, na ni masala ambayo kwamba ni hatari iliyotukabili mbele yetu. Tunawaomba viongozi wetu wa Kiislamu, mawakili na wanasiasa, Mwenyezi Mungu awape taufiki kubwa ya kulitetea jambo hili insha Allah, ili Mwenyezi Mungu airegeshe haki yetu pale ilipo, kwa sababu ni dhulma kubwa tunaofanyiwa, lakini Mwenyezi Mungu ni hakimu na Mwenyezi Mungu atairegesha haki yetu kama haki yetu biidhnillahil karim. Na ni suala ambalo kwamba tutakiwa tulizungumze kwa mapana sana na marefu, lakini nikitolizungumza mimi, wenzangu wengi wamelizungumza na nishalizungumza kabla ya siku ya leo. Lakini nawaambia Waislamu, ni masiku ya sisi kuomba dua sana. Mwenyezi Mungu atupe nusra kubwa sana, kwa sababu ikiwa yaanza kuwekwa mikono na kutwatiliwa mikono sasa pole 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 pole, jueni tu tuko kwenye hatari. Ni lazima Waislamu wawe ni Waislamu wa kisawasawa. Ndio pale tukatakiwa sisi tuwe ni watu wa sawa katika misimamo yetu, tuonekane ni watu wa sawa, tuonekane ni watu wenye misimamo, tuonekane ni watu hatutaki mchezo katika dini yetu. Wallahi, lao tulionekana sisi Waislamu ni imara kabisa, kusingelisubutu haya, lakini ni kuonekana ule udhaifu wetu na kutengana kwetu na kuteta kwetu na kutokutambuana kwetu na kuvundiana heshima kwetu ndio imepelekea mpaka wasiokuwa sisi waweze kuyafanya mambo kama haya. Laqad wasafa Allahu tabaraka wa taala nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam faqal inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'il arba Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahaba ajma'in. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk.